Hii ya kikanisa ambao tunawahimiza wakupokee kama baba mpendwa na mwalimu makini na kutimiza mapenzi ya Kristo kwa mioyo ya dhati katika maisha yao ya kila siku chini ya uongozi wako. Tukikukabidhi majukumu haya, tunakuombea kwa Mungu ili akupe roho wa hekima na ufunuo katika kumjua yeye, na kwa kundi lililowekwa chini yako waangazwe nuru mioyoni mwao, wapate kujua tumaini waliloitiwa na Mungu. Imetolewa Roma Laterani siku ya 15 Agosti katika maadhimisho ya sikukuu ya kupalizwa mbinguni kwake Bikira Maria.
And even today, many of our judicial systems contribute to the same. Some of our people will be thrown into prison for relatively minor violations, while others, especially for crimes that involve more than 10 million shilling, or those who have powerful friends, they will never make it to
Tunayawaza kwa upendo wetu wa kibaba mahitaji ya kiroho ya jumuiya ya kikanisa Embu ambayo kwa sasa iko wazi baada ya kuhamishwa kwa mchungaji wake Mheshimiwa sana wa mwisho ndugu Paul Kariuki Njiru kwenda jimbo la Wote lililoundwa hivi karibuni. Jumuiya sasa inangoja mchungaji wake mpya na msimamizi wa maisha ya jimbo. Kazi hii, mwana mpendwa, tumeamua tukukabidhi wewe ambaye uliyejaliwa kuwa na sifa adhimu na pambo la karama za kiroho na za kibinadamu, baada ya kuthibitishwa katika kuandamana na wafungwa, unaonekana kwetu kuwa wa kufaa kazi hizi za uchungaji. Kwa hiyo, baada ya kusikiliza shauri la idara ya uinjilishaji kwa utimilifu wa mamlaka yetu ya kitume, tunakuteua kama askofu wa Embu, kukupa haki zinazofaa na kuweka majukumu yanayoambatana na kazi hiyo. Tunakuruhusu kupokea daraja ya uaskofu nje ya Roma kwa mujibu wa kanuni za kiliturujia kutoka kwa askofu Mkatoliki utakayemchagua baada ya kufanya ungamo la imani na kiapo cha uaminifu kwetu na kwa waandamizi wetu kwa mujibu wa kanuni takatifu. Tunatamani wajulishe hati hii wa klero na watu wa jumuiya hii ya kikanisa ambao tunawahimiza wakupokee kama baba mpendwa na mwalimu makini na kutimiza ya jumuiya ya kikanisa Embu ambayo kwa sasa iko wazi baada ya kuhamishwa kwa mchungaji wake Mheshimiwa sana wa mwisho ndugu Paul Kariuki Njiru kwenda jimbo la Wote lililoundwa hivi karibuni. Jumuiya sasa inangoja mchungaji wake mpya na msimamizi wa maisha ya jimbo. Kazi hii, mwana mpendwa, tumeamua tukukabidhi wewe ambaye uliyejaliwa kuwa na sifa adhimu na pambo la karama za kiroho na za kibinadamu, baada ya kuthibitishwa katika kuandamana na wafungwa, unaonekana kwetu kuwa wa kufaa kazi hizi za uchungaji. Kwa hiyo, baada ya kusikiliza shauri la idara ya uinjilishaji kwa utimilifu wa mamlaka yetu ya kitume, tunakuteua kama askofu wa Embu, kukupa haki zinazofaa Na kuweka majukumu yanayoambatana na kazi hiyo. Tunakuruhusu kupokea daraja ya uaskofu nje ya Roma kwa mujibu wa kanuni za kiliturujia kutoka kwa askofu Mkatoliki utakayemchagua baada ya kufanya ungamo la imani na kiapo cha uaminifu kwetu na kwa waandamizi wetu kwa mujibu wa kanuni takatifu. Tunatamani wajulishe hati hii wa klero na watu wa jumuiya hii ya kikanisa ambao tunawahimiza wakupokee kama baba mpendwa na mwalimu makini na kutimiza mapenzi ya Kristo kwa mioyo ya dhati katika maisha yao ya kila siku chini ya uongozi wako. Tukikukabidhi majukumu haya, tunakuombea kwa Mungu ili akupe roho wa hekima na ufunuo katika kumjua yeye, na kwa kundi lililowekwa chini yako waangazwe nuru mioyoni mwao, wapate kujua tumaini waliloitiwa na Mungu. Imetolewa mchagua baada ya kufanya ungamo la imani na kiapo cha uaminifu kwetu na kwa waandamizi wetu kwa mujibu wa kanuni takatifu. Tunatamani wajulishe hati hii wa klero na watu wa jumuiya hii ya kikanisa ambao tunawahimiza wakupokee kama baba mpendwa na mwalimu makini na kutimiza mapenzi ya Kristo kwa mioyo ya dhati katika maisha yao ya kila siku chini ya uongozi wako. Tukikukabidhi majukumu haya, tunakuombea kwa Mungu ili akupe roho wa hekima na ufunuo katika kumjua yeye, na kwa kundi lililowekwa chini yako waangazwe nuru mioyoni mwao, wapate kujua tumaini waliloitiwa na Mungu. Imetolewa Roma Laterani siku ya 15 Agosti katika maadhimisho ya sikukuu ya kupalizwa mbinguni kwake Bikira Maria.
Or of an ethnic group that marked him as a part of an occupied people. Which is to say, Paul looked a lot like those who get over-policed and thrown into jail today, not only in Kenya, but all over the world. And even today, many of our judicial systems contribute.
Mchagua baada ya kufanya ungamo la imani na kiapo cha uaminifu kwetu na kwa waandamizi wetu kwa mujibu wa kanuni takatifu. Tunatamani wajulishe hati hii wa klero na watu wa jumuiya hii ya kikanisa ambao tunawahimiza wakupokee kama baba mpendwa na mwalimu makini na kutimiza mapenzi ya Kristo kwa mioyo ya dhati katika maisha yao ya kila siku chini ya uongozi wako. Tukikukabidhi majukumu haya, tunakuombea kwa Mungu ili akupe roho wa hekima na ufunuo katika kumjua yeye, na kwa kundi lililowekwa chini yako waangazwe nuru mioyoni mwao, wapate kujua tumaini waliloitiwa na Mungu. Imetolewa Roma Laterani siku ya 15 Agosti katika maadhimisho ya sikukuu ya kupalizwa mbinguni kwake Bikira Maria.
Or of an ethnic group that marked him as a part of an occupied people. Which is to say, Paul looked a lot like those who get over-policed and thrown into jail today, not only in Kenya, but all over the world. And even today, many of our judicial systems contribute to the same. Some of our people will be thrown into prison for relatively minor violations, While others, especially for crimes that involve more than 10 million shilling or those who have powerful friends, they will never make it to